Jina naitwa Ally Ngalema, ni mkurugenzi wa asasi za kiraia wilaya ya Mkuranga, MKUNGU NET. Asasi yetu ilikuwepo muda mrefu lakini ilikuwa kama iko haipo. Lakini kufikia tarehe 7 mwezi wa 5 tumefanya uchaguzi, na katika uchaguzi huo imepatikana uongozi na bodi kamili. Kwa hiyo tunafikiria kufanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, kuhakikisha asasi zote zilizopo ndani ya wilaya ya Mkuranga tunaziunganisha zinakuwa kitu kimoja na tunaziwezesha kuweza kupata miradi mbalimbali kwa wafadhili mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Hizo ndio kazi za asasi yetu ya MKUNGU NET. Lakini kingine, tunataka wanachama wetu wote watakaojiunga na asasi zetu na asasi yetu na mtandao wetu waweze kulipa ada ili kuweza kufanya mtandao uwe endelevu zaidi. Lakini tatu, tunataka tuwafikie wale ambao wanatamani kuwa NGO lakini kwa kipindi hiki wameshindwa kuwa NGO kwa sababu mafunzo mbalimbali hawajapata ndani ya asasi zao. Asante sana.
Kwa jina naitwa Faustine Onyango, mimi ni mratibu wa mtandao wa asasi za kiraia wilaya ya Mkuranga, MKUNGU NET. Lengo kubwa la sisi MKUNGU NET kama alivyoeleza mwenyekiti wangu ni kuzijengea uwezo asasi zote zilizo katika wilaya ya Mkuranga. Asasi zilizopo katika wilaya ya Mkuranga zina changamoto nyingi na nyingi bado hazina wafadhili. Kwa hiyo wakati mwingine zingine hazifungiwi ofisi. Kwa lengo sisi kama mtandao ni kuhakikisha kwamba hizi asasi zote zinafanya kazi kwa pamoja na kuzijengea uwezo. Na kwa siku ya leo nimefarijika sana kwa shirika la Foundation kuweza kutuita tena hapa wilaya ya Kibaha kuweza kutuelekeza jinsi ya kuomba ruzuku za foundation. Kwa hiyo nafikiri ni dirisha moja hapo lipo wazi zuri la asasi za wilaya ya Mkuranga kuweza kufunguka sasa na kuweza kuomba fedha, kwa sababu nyingi za changamoto ya fedha. Na kwa mafunzo tuliyopata, maelekezo tuliyopata na viongozi wa foundation waliofika leo hapa, tunaamini kwamba asasi nyingi katika wilaya ya Mkuranga na mkoa wa Pwani kwa ujumla tutaomba fedha na tuweza kufanya kazi za jamii katika wilaya yetu ya Mkuranga.